Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa kipindi fulani nilienda kufanya huduma mahali fulani ya uimbaji pamoja na muziki. Nikakutana na watumishi fulani wa kutoka kule Nairobi. Nilipokutana nao, kwa kweli walifurahia ile huduma ambayo nilikuwa nafanya. Nilikuwa naimba pamoja na kupiga muziki. Nilikuwa naimba huko napiga muziki. Wale watumishi kwa kweli walifurahishwa na ile huduma ambayo nilikuwa nafanya. Wakasema tunamtaka huyu kijana. Yule bishop akasema nataka huyu kijana niende naye kule Nairobi akafanya huduma. Kweli iliwezekana, nikaenda kule Nairobi mwaka fulani. Nilipoenda nilifanya huduma ndani ya mwezi mmoja na nusu. Nilipofanya ndani ya mwezi mmoja na nusu, na yule mtumishi alikuwa akasafiri akaenda Marekani. Alipoenda Marekani, aliporudi, kwa kweli Mungu alifanya mambo makubwa kwenye ile huduma ambayo nilikuwa nafanya pale Nairobi. Aliporudi yule mtumishi alikaa na wazee wake wa kanisa. Wazee wake wa kanisa wakamwambia huyu kijana tumependa huduma yake, lakini pia tumependa tabia yake. Tunatamani sana afanye huduma mahali hapa, ahamie kabisa pamoja na familia yake, aje afanye huduma mahali hapa. Kwa kweli, kwa akili za kawaida, aliponieleza yule bishop, niliona kama ni jambo jema. Ni jambo jema sana, kwa sababu kweli wale watu wako vizuri. Kwa akili za kawaida, church ni kubwa. Unaona kama ni church nzuri, kubwa, ina watu wengi. Financially pia wako vizuri. Kwa hiyo kwa akili za kibinadamu unaweza kuona ni mahala pazuri sana. Lakini ukweli nikueleze, niliporudi nyumbani kuja kujiandaa kurudi kule Nairobi kuendelea na ile huduma, Mungu ni kama alianza kunionyesha baadhi ya mambo. Nilionyesha baadhi ya mambo kwamba nimeenda kule, lakini nilienda kukutana na upinzani mkubwa sana. Baadaye mke wangu sasa ndio alithibitishiwa kabisa kwamba hatutaki kwenda kule. Maana alionyeshwa tumeenda kule, lakini nilipokuwa ninarudi hata ile nauli ya kunirudisha nyumbani pamoja na familia yangu sikuwa nayo. Kwa hiyo nikajifunza kitu kikubwa sana kwamba kumbe kumtegemea Mungu ni jambo la maana na la busara sana katika maisha yetu. Nilipoacha kwenda, nilipoitii ile sauti ya Mungu, baada ya muda mfupi tu corona iliingia. Baada ya corona kuingia, sasa churches zilifungwa. Na ile church ndio ilikuwa imenialika nifanye nao huduma. Church zilifungwa, ningefanyaje? So unaona hapa kulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Baada ya church kufungwa, uchumi wa church nyingi Kenya uliyumba. Kwa hiyo moja kwa moja maisha yangu mimi yangeyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukichagua njia ya Mungu au ukichagua maongozi ya Mungu, utakuwa na baraka kubwa. Utakuwa na faida kubwa kwenye maisha yako. Mungu atakuongoza. Mungu atakuwa mchungaji wako. Mungu atakuwa kiongozi wa maisha yako. Na leo ninaendelea kumtukuza Mungu. Ninaona kwamba kumbe Mungu alikuwa amejua kwamba ningekuwa na hatima mbaya ningeenda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua njia iliyo bora ya kumtegemea Mungu katika maisha yako. Kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu, utapata baraka nyingi za Mungu. Bwana Yesu akubariki. Haleluya.